Kwa mwaka huu tumepokea sampuli au kesi za madawa ya kulevya zipatazo 1500, kwa maana ya kwamba ni mzigo mkubwa. Lakini leo tunavyoongea katika mwaka huu, maanake kesi file watu tunazihesabu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka Disemba. Leo tumemaliza mwezi wa pili, tumeshapokea kesi za jinai zinazoongelea majukumu haya karibia 644 mpaka tulivyokuwa tunakuja hapa asubuhi. Maanake ni kwamba mpaka inapofika mwishoni mwa Disemba, kama kampeni hii itaendelea, tunakadiria tutakuwa na uwezo wa kupokea kesi zipatazo 3600. Tumejipanga namna gani katika kutekeleza kazi hii nzito? Kwanza nimesema hivi, Mkemia mkuu wa serikali ndiye anayetambulika kisheria katika uchunguzi wa dawa za kulevya. Sheria ya udhibiti wa dawa za kulevya mwaka 2015 inamtambua mkemia mkuu wa serikali kama maabara teule kwa ajili ya uchunguzi wa dawa za kulevya. Tumejipangaje? Kwanza, tumetenga kitengo rasmi cha kupokelea sampuli za dawa za kulevya, tuziondoe kwenye mchakato wa kawaida wa kuzichanganya na sampuli nyingine, zipewe special attention. Kwa hiyo tumeanzisha ofisi mpya ya sample receiving office kwa ajili ya dawa za kulevya peke yake. Jambo la pili, tumefanya service kwa mitambo yetu ili iendane na kasi ya utoaji wa majibu kwa kazi ambayo imekuwa ni kubwa zaidi. Lakini la tatu, tumewaandaa watendaji wafanye kazi masaa 18 kuanzia saa 2 wanapoingia mpaka saa 6 usiku, tuhakikishe kwamba majibu yanapatikana na yanawafikia walengwa kwa wakati. Jambo lingine, tumeweka mtandao rasmi wa usafirishaji wa sampuli hizo kufika kwenye maabara ya makao makuu kutoka kwenye maabara za kanda Mwanza, Arusha na Mbeya, wafikishe kwa wakati ili tuweze kufanya uchunguzi na kutoa majibu kwa wakati. Lakini kingine, baada ya sampuli hizi kuwa kwa kiwango kikubwa cha namna hiyo, imefika mahali ambapo storage capacity imezidiwa. Tumelazimika kununua freezer na friji mpya ili sampuli hizo ziweze kuhifadhiwa kwa umakini zaidi katika hali ambayo itaturuhusu kufanya uchunguzi kwa taratibu ambazo zinakubalika kisayansi. Sasa jambo lingine ambalo linakuja ni kuandaa fedha kwa ajili ya malipo ya masaa ya ziada kwa watumishi wa maabara. Kwa hiyo katika hali hiyo kuna mambo ambayo yamejitokeza, mahitaji ya karatasi za kuchapishia ripoti, lakini kingine tumeongeza uwezo wa reagents, vitendanishi kwa ajili ya kutolea majibu. Kuna kits ambazo tunazitumia katika kutesti preliminary kama mkojo una dawa za kulevya ndani, damu, ili tuweze kuingiza kwenye mitambo. Tumeagiza kiti ziongezeke na tumezisambaza kwenye maabara zingine ili waweze kutesti haraka haraka, waweze kujua kiwango cha dawa za kulevya kilichopo, kuviwezesha vyombo vingine vifanye maamuzi. Tunaposema maamuzi, mojawapo ni uwezekano wa aidha au la kutoa dhamana. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, kutuwezesha kuwaelekeza sasa vyombo vya sheria kama kuna uhitaji wa watuhumiwa kuendelea kukaa rumande. Kwa maana ya kwamba uchunguzi tunaofanya, kama maabara inabidi process kwa muda ule uchunguzi, ni vizuri sasa jeshi la polisi wajue namna ya kuendeleza na upelelezi wao, lakini vile vile wajue namna ya kuhendo wale watuhumiwa. Kwa maana hiyo tumejipanga, tuko bega kwa bega na jeshi la polisi, tuko bega kwa bega na vyombo vingine vya serikali kuhakikisha kwamba tunapata majibu ya uchunguzi kwa wakati na haki. Narudia tena, haki iweze kutendeka. Hapa ndio alfa na omega, kwa maana ya kwamba uchunguzi hapa ndio wa mwisho. Sasa tunachotaka tufanye sisi ni kuhakikisha kwamba tunatoa haki inavyostahili na watendaji wamepewa mafunzo sasa ya ziada. Tunavyoongea sasa hivi tumeandaa mafunzo mengine Mwanza. Mwanza nako kuna tatizo la dawa za kulevya. Tumeandaa mafunzo kwa ajili ya wapelelezi na waendesha mashtaka waweze kujua namna ya kuhandle hizi kesi wanapozikuta kwenye upelelezi, lakini vile vile namna ya kuziendesha kesi zake mahakamani. Mafunzo haya yataanza Jumanne na Jumatano wiki ijayo. Changamoto ya kwanza ni uwingi wa sampuli. Kesi moja tunaita case file moja inaweza ikawa na sampuli 100, 200 mpaka 1000. Manake ni kwamba uchunguzi wa kawaida inabidi tu set time na manpower na kuseti vile vile tuite resources kuelekeza kwenye shughuli ya dawa za kulevya. Changamoto ya kwanza hiyo. Lakini changamoto ya pili, tunayumba kwenye uchunguzi mwingine, tuelekeze nguvu kwenye kutoa hoja, kujibu hoja ambazo zinawasilishwa sasa hivi. Lazima utajua kwamba kuna uchunguzi mwingine ambao hauna Haraka ambao ni wa kawaida tusitishe kwanza, lakini tumekuta kwamba hakuna kilichosita sasa hivi. Uchunguzi wa maabara ya mazingira unaendelea, uchunguzi wa maabara ya vyakula na dawa unaendelea, lakini vile vile lazima tupate wataalamu wa ziada kwenda kufanya kazi ya uchunguzi wa dawa za kulevya. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba katika uchunguzi wa dawa za kulevya tunahitaji sampuli zipatikane za muda fulani. Umeelewa? Kwa hiyo tumejitahidi sana kuwaelewesha wenzetu hawa watu wanaotakiwa kuja kuchunguzwa waletwe wakati gani, wapatikane wakati gani. Sasa hayo masuala ni ya kitaalamu ambayo inabidi tuachie sasa wataalamu wenyewe. Kama tutakwenda kwa kasi hii, tutakuwa tunaongelea majarada 3800 mwisho wa mwaka. Sasa unapoongelea haya ni majarada. Naomba nieleweke, ni majarada. Kila jarada lina sampuli kadhaa, kuanzia 1 mpaka 600 sampuli ndani ya jarada hili inaweza ikafika hapo. Katika kipindi cha mwaka jana tulipokea sampuli za dawa za kulevya 60,000 zilizochunguzwa. Kwa hiyo manake ni kwamba hii sio kazi ndogo. Sampuli 60,000 zilichunguzwa. Huu mwaka tuna uwezekano mkubwa wa kupata sampuli 120,000 au 150,000. Na mzigo huu katika utekelezaji wa masuala ya kawaida ya uchunguzi, manake ni kwamba masaa yatakayotumika, mitambo kunguruma muda wote, lakini vile vile watumishi kuwa bize masaa yote, reagents gharama zake zitaongezeka, na bado process nzima ya utoaji wa ripoti kuanzia anapopokea analyst, anavyofanya uchunguzi, ripoti inavyoandikwa, inavyokaguliwa, inavyosainiwa, inavyotolewa, process nzima tutakuwa kwenye pilika kubwa.